Tarehe 2 ndo hiyo mlangoni.
Ndio hiyo imefika. Yes.
Tarehe 2 ina nini?
Tunaenda kumfanyia Bwana shangwe.
Mfanyia Bwana shangwe.
Kwa nini tunamfanyia Bwana shangwe?
Haleluya.
Anayetuangalia anataka kujua Bwana shangwe, kwa nini tunamfanyia Bwana shangwe? Ehe.
Kwa sababu Bwana anaketi katika sifa za watu wake.
Yes.
Nipende kumwalika mtazamaji mpenzi mtazamaji kwamba siku hiyo tumeandaa mtoko maalum kwa ajili ya watu wote ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nimwambie mtazamaji kwamba siku hiyo sio ya kukosa. Huo mtoko hauna kiingilio.
Ndio.
Na ni siku ambayo tunaenda kumfanyia Bwana shangwe.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunamfanyia Bwana shangwe siku hiyo, Mungu atajidhihirisha mwenyewe.
Sawa sawa, dada Vai.
Tunawakaribisha wote. Cha kuandaa, unatakiwa uandae moyo wako, umimine moyo wako kwa Bwana. Tunaenda kumfanyia Bwana shangwe. Tunaenda kububujika kwa Bwana. Tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu. Andaa moyo wako, andaa nauli yako. Hakuna kiingilio kabisa. Tumejipanga vizuri, tumejipanga kukuhudumia, tumejipanga kutumika. Vijana wote wanakimbilia kwa Yesu, wadada wote wanakimbilia kwa Yesu.
Yes.
Amen.
Kauli mbiu ya wiki hii, tunaenda kumfanyia Bwana shangwe mlima wa moto. Haleluya!
Amen.
Amen, amen. Na dada Violet, unaweza kumwambia nini mtazamaji kwamba siku hiyo watu watafikaje kwenye tamasha?
Yes. Tunawakaribisha watu wote. Kufika hapa ni rahisi mno. Kama unatokea maeneo ya Mwenge, ukifika pale Mwenge kuna bajaji zinazoenda kwa Mama Lokatale. Ukisikia tu kwa mama, ni hapa Mlima wa Moto. Mahali hapa tupo tayari kukuhudumia. Kufika ni rahisi sana. Kama unatokea Makumbusho, hakikisha umefika Mwenge. Na kama unatokea njia ya Clouds, ukishuka Clouds ukiuliza Mlima wa Moto kwa Mama Rose Mgeta, umefika. Tamasha letu litaanza mida ya saa 7 mchana mpaka kuendelea, mpaka Bwana pale atakaposema nimelizika sasa wanangu mnaweza kwenda, ndio tutakuwa tayari kuondoka. Karibuni sana, tunawakaribisha wote. Tutakuwa na waimbaji maarufu, waimbaji maarufu hapa mjini, nadhani mnawajua. Waimbaji wapenda kuimba live, wale wenye mavoko yao yale, watakuwepo mahali hapa. Tunawakaribisha wote wote wote, msipange kukosa. Siku hiyo ni siku ya kumimina shangwe kwa Jehova. Haleluya.
Amen.
Amen. Na mtazamaji anaweza akawa anajiuliza, inawezekana kuna kiingilio.
Yes. Yani tumefanya hakuna kiingilio. Tumepewa bure. Mungu ametupa sauti, ametupa pumzi, tunatoa bure kabisa. Mlima wa Moto hatuna gharama zozote. Gharama yetu ni kuandaa moyo tu, uwe tayari katika kumsifu Bwana na kububujika mbele za Mungu. Karibuni sana, hapa ni free na hautahudumiwa tu katika uimbaji, na watumishi wa Mungu wote watakuwepo mahali hapa. Watumishi, bishop pamoja na jopo zima la wachungaji watakuwepo mahali hapa, na wahubiri wengine wageni watakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana.
Vipi dada IRENE, kwa maandalizi yako umejipangaje kuhusu siku hiyo ya mtoko wa tumfanyie Bwana shangwe?
Unajua mtumishi unanichukulia poa eh? Mimi nimejipanga, yani nimejipanga. Yani siku hiyo si mnaniona hivi, yani sitokuwa hivi, nitakuwa tofauti.
Yes.
Yes.
Nitatokelezea, nitang'aa.
Ndio.
Hivi mimi nilifikiria au nilitafakari au nikajiuliza jiuliza sana. Kumfanyia Bwana shangwe sio kuwa mchafu.
Yes.
Naam, naam.
Na kuwa msafi wa roho, lakini na mwili pia lazima nipendeze.
Amen.
Yani lazima nitoke.
Yes.
Yani lazima, kwa sababu yani Mungu si anasema anatoa mtu kutoka zero to hero. Sasa kama Mungu anainua watu wake, why nisianze kutoka smart?
Yes.
Kwa hiyo nitakuwa smart, usinichokoze kwa sababu umevaa suti, nimevaa gauni.
Naomba niongezee hapo kidogo IRENE.
Nitatoka vizuri.
Naam, dada Violet.
Naomba mtazamaji, naomba dada IRENE atuambie amejiandaje kwa ile sauti yake nyororo ambayo akimwabudu Mungu, yani unahisi niambie umejiandaje katika hapo?
Yes. Umejuaje nilikuwa nataka kuja hapo? Najua kwa sababu yeye akiimba tu sauti yake ile wapo unashuka.
Oh, karibu sana.
Kwa upande wa kwangu mimi siwezi nikasema mengi, kwa sababu utukufu na sifa huwa ni za Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu huwa anamtumia mtu kwa wakati.
Hallelujah.
Kwa hiyo sitaki kupanda nikashushwa kama ibilisi. Kwa mimi ninaamini kutoka moyoni mwangu kwamba yule anayetenda kwa pale atatenda, atatenda, ndio tutaimba, tutamwabudu Mungu, lakini bado utukufu wa Mungu utashuka.
Yes. Yes. Yes.
Yeah,
Amina sana.
Amen.
naamini.
Barikiwe.
Barikiwe.
Amina.
Basi mtazamaji wangu, nipende kukualika tena na tena kwamba usikose siku hiyo ya tamasha, kwa sababu siku hiyo Bwana mwenyewe ataenda kujitwalia utukufu. Shalom, shalom. Naitwa Onesmo Mwakisukuli, katibu msaidizi Praise Team Mlima wa Moto.
Shalom.
Naitwa Violet Ni mweka hazina katika kikundi chetu cha Praise and Worship Team.
Amen.
Karibu sana tukamfanyie Bwana shangwe na utukufu. Haleluya.
Amen.
Amen.